Au jua vinapokuwa vimepatwa, vitu hivyo inakuwa ni takwifu. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mauidha, anatuogopesha kwa sababu hizi ni alama kubwa, alama nzito kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaogopesha kupitia alama hizo waja wake. Inawezekana ikashuka adhabu, inawezekana jambo lolote lile likateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi tutafanya muktadha kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwamba tutaswali, na swala huwa inaanza pale ambapo mwezi unapatwa, sio kutazama kwamba labda upatwe wote au upate kidogo. La, ukishaanza tu kupatwa, tutafanya ibada, tutaswali mpaka utakapokuwa umeachiwa. Ikiwa tutamaliza kutokana na imamu aliyeswalisha, kama tutamaliza ikawa mwezi bado umepatwa, tutafanya kama tulivyoelekezwa na sheria kwamba tutafanya istighfar, tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutatoa sadaka, tutafanya ibada mbalimbali mpaka tuhakikishe mwezi utakapokuwa umeachiwa. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tuswali rak'atain, kisha baada ya hapo tunaingia katika salatu al-khusuf. Baada ya salatu al-khusuf tutasali salatu al-isha. Jayyid, jayyid ya ikhwata. Naam, jazakumullahu khaira wa barakallahu.